Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Amma ba'du. Hii ni hadhi kubwa, ni cheo kikubwa, ni bakhti kubwa Mola kutukusanya katika wakati hunu kwenye nyumba yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukawa sote tumekubaliana kuketi na kusikiza, pamoja na ule wa kwanza alotuambia bwana hakuna ruhusa ya mtu hapa kutoka. Kwa hakika lalikuwa ni pupa lake la kututakia sisi khairi, yula kwamba twaweza kuelewa kuna mwingine una la wajibu zaidi kushinda hili la kukaa hapa, pengine una mzee una, lakini kwa pupa lake na kuiona hii nafasi ni kubwa, tumedirikana. Ala kulli hal, kwa upande wangu mimi, awalan namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa sababu yenu nimepata thawabu nyingi sana kutoka kwenu, kwa sababu ya furaha. Afdalul a'mal inda Allah ba'da al-faraidh idkhalu sururi ala al-muslim, bora wa amali kwa Muislamu baada ya faradhi ni kumtia mtu furaha. Nilikuwa mgonjwa, na wengi katika wanafunzi, wengi katika watu wangu, wengi watu wa nyumbani, wengi marafiki, wengi wanafunzi, wengi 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 wakawa wana wasiwasi mkubwa, sababu ilikuwa mimi ni mgonjwa, nimetiwa hospitali, hata kuonekana sifai. Na kuja kwetu sasa imekuwa ni balaa kubwa. Utatoka hapa wewe mpaka Horohoro hakuna korona, lakini ukiingia Lungalunga kwetu kuna korona. Kana kwamba hii ni mchoro umechorwa, wewe ukikoma hapa waingia kwenye korona, ukiingia huku huna korona. Ala hasil tuyawate hayo. Mola kuniafikia na nikawa na hima namna yote wata nende Tanzania. Nina hakika ilikuwa ni furaha kwa wale ambao kwamba niliwataja nyuma. Tumesikia huyu mtu hata kuonekana haifai, leo amefika hapa, alhamdulillah, wamefurahi. Furaha ile ndio imenipa mimi thawabu, idkhalu surur ala almuslim, kumtia furaha Muislamu. Mola anibarikie katika thawabu za kila ule mmoja alokisema alhamdulillah, kweli tulisikia ni mgonjwa, lakini mashaallah mashaallah, iendelee hali kama hiyo. Pili, tumekusanyikana hapa, tunataka kuzungumza yula Qur'ani ambayo la tanqadhi ajaibuhu. Mtume alituambia hii Qur'ani haimaliziki ajabu zake, tutazieleza vipi? Na yeye mwenyewe Mtume alipoisifu Qur'ani kwamba ni kamba, ukiishika utaokoka, ukiacha utaangamia. Na yatupa habari za watu wa nyuma na za wakatikati na watakaokuja, mpaka kafika wala tanqadhi ajaibuhu, hazimaliziki ajabu za Qur'ani. Hatutaweza kwa dakika chache hizi kueleza ajabu za Qur'ani mpaka kuzimaliza, ni muhali.
Tushukuruni Mwenyezi Mungu kwamba tulikuwa tukitafuta maudhui gani tutaingia katika kuzungumza. Imamu alipotuswalisha akatuswalisha kwa laqad jaakum rasulun min anfusikum. Hiki ndicho chanzo cha kuingilia tutakayokuyazungumza. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Kilugha huwa haijahitajia lamu katika laqad jaakum, ilikuwa yatosha qad jaakum rasulun min anfusikum. Ama Mola tuambia hapo laqad jaakum, akatia lamu. Na pengine mimi au wewe waona ile lamu hata ikiondoka maana hayatoharibika. Qad jaakum rasulun, hakika amekuja mtume. Lakini ikiwa itakuja laqad jaakum, laqad, ile lamu, wataalamu watuambia hii imewekwa kukazia na kutambalia kiapo, kana kwamba Mola tuambia wallahi wallahi na apa kawajia nyie mtume. Ni tofauti na kusema hakika kaja mtume kwenu, kuliko kunena na apa na apa yamini kawaijia nyinyi mtume. Hiyo ni harfu moja tu, ipe uzito wake, na ndani ya Qur'ani ziko nyingi. Pengine utaona mimi nikitoisoma harfu hii hakutoharibika maana. Sio, utaharibu maana yawe kitotini maguju. Laqad jaakum, na apa. Mwenyezi Mungu akiwa aapa, Mwenyezi Mungu ataka kuapa, lakini hataki wa ataapa yamini, wallahi na apa kwa jina langu mwenyewe, qad jaakum rasul. Haitoshi kuwa hakika kawajia mtume, mtume wa wenyewe min anfusikum, atokana na nyinyi wenyewe. Huyu mtume tukisema atokana na Bani Hashim na Bani Muttalib tumempunguza, lakini Mola atuambia min anfusikum, atokana na nafsi zenu, ni wetu sote. Naam, Bani Hashim na Bani Muttalib walikuwa ni wi'au, ni chombo cha kuletwa huyu mtume, lakini min anfusikum, atokana na nafsi yenu, atoka kwako, atoka kwangu, atoka kwa yule na huyu na huyu. Huyu mtume ni sisi, ni wetu, hatuna namna ya kumkimbia. Wa'lamu anna fikum Rasulallah, jueni kwamba ndani yenu, ndani, fi kwa maana ya ndani. Mola hakutuambia wa'lamu anna ma'akum, pamoja nanyi kuna mtume, au indakum Rasulullah, mbele yenu pana mtume, au mfano wa ibara kama hizo, kuliko kutuambia wa'lamu anna fikum, ndani yenu, ndani yetu tuna mtume sisi, mtume wa kufuatwa, mtume wa kuandamwa, mtume ambaye kwamba ni kielezo chema. Mtume huyu ili apate kutupa maongozi yalokamilika, Mola alimteremshia kitabu. Kitabu cha wenyewe ni Al-Qur'anul Karim, taban kila mmoja afahamu, lakini haitoshi kuwa ni Al-Qur'anul Karim. Kinachotosha ni lile lile alilosema Mtume, la tanqadhi ajaibuhu, kitabu cha wenyewe ajabu zake hazimaliziki. Kitabu hiki alichokuja nacho mtume wetu ni wajibu tukipige makamama, tukikumbatie, tukitumie, Tuwatumilie na wengine, sababu ni nur. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabu. Na mara nyingine Qur'ani imeitwa ni nur. Sasa basi, kwa ajili mimi na wewe na asiyekuwa mimi na wewe kumthubutishia kwamba hiki kitabu chatoka kwa Mwenyezi Mungu, hapo ndio pana kazi, pana dharura, pana wajibu. Kiasi cha mtu kuwa ni Muislamu aamini moja kwa moja kwamba mimi naamini Qur'ani ni maneno ya Mola yatoka kwa Mwenyezi Mungu, kaletewa mtume wetu Muhammad. Lakini je, mwingine ambaye aamini lakini hana ithbati, hana cha huja, mbali mwingine haamini na tunataka tumfanye aamini, tutazungumza naye namna gani mtu huyu ambaye kwamba yeye aamini tu, lakini aamini twende, na ambaye haamini au ataka kuamini apate huja mzuri, na mimi nipate kuongoza kwa hii Qur'ani mnayoidai kwamba tuliteremsha. Wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazala. Anzalnahu na wa bilhaqi nazala. Anzalnahu, tumeiteremsha kwa muda mrefu, kwa shida, kwa muda, haikuteremka kwa njia rahisi, na ilikuwa itukuzie maneno mazito, na kilichokuwa ni kizito kukiteremsha chataka uzito. Ikaja anzalnahu, tumeiteremsha, yadulisha uzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, neno zito. Kwa ajili ya Qur'ani iliteremka ni neno zito, na ikateremka kwa uzito. Lakini ilipokwisha kuteremka na ichukuzie haki, imebeba haki, ilishuka kwa kila upesi. Haikuteremka na mazito, imeteremka kwa uzito, lakini wabilhaqi, na kwa ajili ya kutufafanulia haki, nazala, imeteremka kwa upesi sana. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, tumeileta kwa usahilifu, kwa utaratibu, kwa ulaini, tupate kuwedheka na kukumbuka. Yuko mwenye kutaka kuwedheka, usiseme imeteremshwa kwa uzito, imeteremshwa qaulan thaqila, ni neno zito. La, wa bilhaqi, na kwa ajili ituongoze ile haki, nazala Qur'ani imeteremka. Twataka huja kwamba hii Qur'ani ni ya Mola, wata kwamba kama sisi kama Waislamu tuamini moya kwa moya Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatufai kusema hiyo yaitwa ni taklidu a'ma, ni kuiga kipofu. Kipofu kimshika mkono yeye atakuandama tu. Kipofu ukimshika mkono yeye atakuandama tu. Isiweko imani namna hiyo, iweko imani ya mimi mwenyewe naenda kwa mato yangu. Na yote hayo yamo ndani ya Qur'an, na yasiyokuwa hayo ya ajabu zaidi ambayo kwamba hayatamalizika utayakuta ndani ya Qur'ani. Na hapo inakuwa ni kweli neno la Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi alipotuambia tanazzuluhu Kushuka hii Qur'ani ala alulamai baqin, mpaka leo yaendelea, imebaki, haijakatika. Qur'ani yateremka kwa ulama, wa huwa munqati'un nuzul, ingawa imekatika kushuka, Qur'ani haishuki tena, lakini kwa ulama yashuka. Vipi yashuka? Kila siku waona ajabu za Qur'ani alozisema Mtume, la tanqadhi ajaibuhu, ajabu zake hazimaliziki, zapatikana kwa ulama. Qur'ani kama Qur'ani kushuka imekwisha, haishuki tena baada ya kuondoka Mtume ila rafiqi al-a'la, na Qur'ani haiteremki, lakini ajabu zake, maelezo yake, hikma zake, faida zake, elimu zake tuyatakayo katika maisha yetu, dini na dunia na akhira yako. Na ndio Mtume katuambia hii ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu, mwenye kushikamana nayo ameokoka, na mwenye kuitupilia mbali huyo amepotea. Tusithubutishe kimiujiza isokuwa ya kielimu, kwa sababu sisi twaishi zama za elimu. Tusithubutishe kimiujiza ambayo kwamba walokuwa na elimu na maarifa, wakulima, masarmala, watu wa Yanga, watu wa bara, watu wa bahari, watu wa tarikhi, wataka kuhakikishiwa kitabu hiki ni cha Mola mina nahiyati tarikhia, kitarikhi, miujiza ya kitarikhi. Tukinena miujiza ya tarikhi, miujiza ya kielimu, kuna ile miujiza ambayo kwamba tushaizoea sisi, nayo pia tuamini. Sisi tukiambiwa Nabii Allah Musa kwa mfano alipewa miujiza ya fimbo ikawa nyoka, sami'na wa atana, tuamini. Nabii Allah Isa alipambana na waliokuwa vipofu na waliokufa akawahuisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tuamini. Wa hakadha, na mfano wa hayo. Hatutakuweko katika kutaka kueleza ukweli wa Qur'ani kama miujiza ya aina hiyo, japo ni kidogo kidogo. Ni lazima tuwe tuna silaha ya hunu wakati tunaoishi, ambao kwamba waitwa ni wakati wa maarifa. Ielezwe miujiza ya Qur'ani upande wa kimaarifa, upande wa kitarikhi, upande wa kiuchumi, upande wa kimatibabu. Maana watu siku hizi ni elimu, ni teknolojia, ni tiba, ni. Atakwambia mambo ya kina Nabii Allah Musa naye kubali mimi, na hata mtume naye alikuwa nayo pia, alitukua vidole kati ya kwenye chombo maji akabubujika. Akili yake haijaelewa mambo kama yale. Ataka mambo ya kielimu, ataka mambo ya kitarikhi, ataka mambo ya kimatibabu, na yote hayo walillahi alhamdu yamo ndani ya Qur'ani, tena kwa wingi sana, kwa namna ya kuwa lile neno la Mtume alipotwambia la tanqadhi ajaibuhu, ajabu zake hazimaliziki, utaona kweli. Na kiasi cha kumpa fikra tu Ibn Adam yula hunu ukweli wa Qur'ani, ndio haya mawili matatu ambayo kwamba tutayazungumza, yawe ni yenye kumsukuma mtu kwamba kweli iko dharura tuisome Qur'ani, kufahamu kwamba miujiza yake haimaliziki tena, kwa ndia ya haya maisha yetu tunayoishi, nipate kuifanya ni silaha ya kuithubutisha mbea ambaye haikubali, bali na mbea yangu mwenyewe nizidi imani juu ya hii Qur'ani. Tuje katika tarehe kwa ufupi, na ni kitu hakikanushiki.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa, na katika kutumilizwa hakupata raha, alipingwa. Na katika jumla ya walompinga ni ami yake, ndugu yake, babake, baba kwa mama, Abu Lahabi. Sasa tizama uone kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa upande wa kitarikhi. Abu Lahabi alikuwa akimfuata Mtume nyuma, nyuma kwa nyuma huko. Alilosema Mtume akamwambia asatirul awwalin wa idha tutla alaihim ayatuna qalu asatirul awwalin. Hii ni story, asatir, ustura. Kilima cha Kiarabu hiki asatir kimetokana na ustura, story. Huyu utuletea mastori yake tu haya. Lalikimuwasha sana Mtume. Maanake hakuna jambo ambalo kwamba lamuwasha mtu kama kupingwa na aliyekuwa wake. Akitoka yoyote akakupinga utaona si chochote. Ama atokea ami yangu, yuko nyuma yangu, nikisema ambaye wateni bwana stori zake msifuate, asatirul awwalin. Lalikimuudhi sana mpaka Qur'ani ikashuka kumjibu Abu Lahabi alokimtukana Mtume. Siku hiyo aliwakusanya kwa ufupi, Mtume kamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Lahabi kamba wewe hukuona la kufanya mpaka kutuita kutaka kutuambia jambo kama hilo, eh? Mwana kuangamia we, mikono yako hiyo imeangamia na wewe mwenyewe umeangamia. Qur'ani ikashuka, la, huyu hakuangamia, wewe ndiye uliyeangamia. Tabbat yada abi lahabin, imeangamia mikono miwili. Maanake mikono miwili ndio chombo kikubwa cha mwanadamu kumsaidia katika maisha. Mikono hii ndio mashini kubwa sana. Waweza kufanya hivi ukashika kalamu ikaandika, waweza kufanya hivi ukachukua tonge ukala, waweza kufanya hivi ukajisukuma, waweza kufanya hivi ukafunga ukatatia. Hii wewe waona si chochote, lakini pana zitu hapa za ajabu sana. Ikiangamia hii, wewe huwezi kufanya chochote tena. Tabbat yada abi lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabin, watabba, na yeye mwenyewe kaangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, hayatamfalia chochote mali yake na alichoki. Qur'ani ishazungumza kitambo kwamba sisi tumeumbwa kwa mtanga. Mimi na wewe hula chakula. Chakula ima ni boga, ni viazi, ni mchele, ni mtama, wa hakadha. Zile zimetoka tiati, zimetoka katika ardhi, zimetoka katika mchanga. Ule mchanga umekupa chakula. Ulipokula chakula kilichotoka katika mchanga ulipata damu. Taban. Damu ikakupa nutfa, ikakupa manii. Manii ndio nutfa, yakawekwa kwenye uzao, ikawa ni alaka. Alaka ikawa ni mudgha, kama kinofu cha nyama, mpaka akatoka mwanadamu. Mwanadamu ule alikuwa ni mudgha, kabla kuwa ni mudgha alikuwa yeye ni alaka, kilichoambata kwenye uzao. Kabla kuwa ni alaka alikuwa ni nutfa, ni twene la manii. Twene la manii, kabla kuwa twene la manii ilikuwa ni damu. Damu kabla kuwa ni damu ilikuwa ni chakula. Chakula cha wenyewe kimetoka mtangani. Kwa ajili ya wewe umeumbwa kwa mtanga. Na aya za mfano wa namna hiyo ziloeleza wazi sisi tumewaumba kwa mtanga, utazikuta ndani ya Qur'an. Haya yalikuwa hayajulikani, bal marhala, safari za mwanadamu kuzaliwa imezungumza mambo ambayo kwamba zamani Mayunani na Magiriki walituwekea tafsiri zao na maelezo yao yakawa yatupoteza kabisa, mpaka umekuja Uislamu umesahihisha.
Nyuma ukizisoma zitabu za mafilosofi ya Kiyunani na Magiriki na hivi na hivi, wao walikituambia mtoto anazaliwa kwa maji ya mume, na kila ukimimina maji wewe mtoto huwazidi kuwa mnene na kuwa mkubwa kwa kadiri ya nguvu zako wewe ya kuyatia maji kwenye uzao, ndio kadiri ya mtoto atakuwa mnene na anafia. Ikaya Qur'ani ikabatilisha yote, ikatueleza wazi wazi kwamba mtoto anatokana na mai ya mwanamume na kiai cha mwanamke. Soma Suratul Qiyama, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, ikaendelea ikatuambia katika ile mai, fajaala minhu zawjaini. Ipeleleze sana neno la Mola, fajaala minhu zawjaini. Minhu yarejea katika manii, azaujaini mume na mke, atokana na manii ya mwanamume. Hata elimu ya sasa tuambia tumejua sisi kuna X na Y, Qur'ani imeweza kukutangulia. Fajaala, akajalia, minhu, kutokana na mai ya mwanamume, azaujaini, mume na mke, atoka kwa mume. Mke daima yeye ni mke tu, ana kibuwedha, kiai. Kiai hutoka kwa mke kila mwezi mara moja, kikangia katika uzao, changoja hayawani wa maji ya mume. Na masala ni marefu sana haya. Ulama watuambia ile nutfa moja tu ya mwanamume, nutfa ile twene litukuzie mamilioni ya hayawani, na zitwa zao na shingo zao na mikia yao, wote wakimbilia kiai kile. Wengine hufa njiani, pengine yule mwanamke si msafi safi sana hufa. Wengine mpaka mmoja tu atakuja adone kile kiai, akikidona tu yai huganda pale pale, mwingine hawezi kuingia. Akikaa mwanamke na kiai kimo ndani ya uzao muda masaa fulani, saa 70 na kitu hivi, 72, kile kiai hufa, huwa hakina maana tena. Na lile tandiko lililoko kwenye uzao lililowekwa kungoja bwana harusi, huwa limezekwa halina maana tena, la kunjika kunjika, latolewa, ndio ile damu. Ile damu ni kwamba hakuna tena mimba, kiai kimekaa bure, hakikupatikana hayawani minawi, hakuingia pale. Mwezi mwingine na pengine mtu aweza kuketi miaka 10 mke hajazaa, na wakipimwa wote wako sawasawa, ni kwamba haijaswadifu hayawani wa kiume kudirikana na kiai cha mwanamke, kiai ambacho kwamba zikipita siku 3 huharibika kile kiai. Ndio hata Nabii Allah Zakaria aliambiwa, ukitaka kujua kuwa mke wako akashika mimba, zitakupitia siku 3 wewe, thalatha layali sawia, hutoweza kusema wewe. Zile siku 3 ambapo kwamba hutaweza kusema, jua mkeo kashashika mimba. Masala ni marefu sana, lakini Qur'ani imekuja kuyaeleza kwa namna sio kabisa sura iliyoelezwa nyuma, kuonesha walikuwa hakuna ujuzi hunu, umevumbuliwa na Qur'an. Faja'ala minhu zawjaini, mai ya mume ndio imetukua mume na mke, na ni hukumu ya Mungu. Yahabu liman yashau inatha, akitaka tawajalia wawe hungia wa kike tu, wa yahabu liman yashau adhukura, na atakao huwapa wa kiume tu, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au huwachanganyia mwida ukapata mume na mke. Wajalu man yashau aqima, mwingine kamfanya tasa, hazai kabisa. Ni hukumu ya Mola. Hizi ndizo ajabu za Qur'ani, allati la tanqadhi ajaibu, hazimaliziki ajabu yake. Lau utaeleza masala ya uzazi utaona ajabu alujab, ajabu ya maajabu.
Kijana akisa kusikilia siku fulani, siku 42, tayari imeweza kutengezewa kitambulisho chake usoni mwake. Na elimu ya sasa imethubutu kwamba watoto waliomo ndani ya matumbo, kila mwana maandishi yake hapa hayafanani na mwingine, kama vile anavyokuwa na alama kwenye kidole ambacho kwamba chakubaliwa leo ulimwengu mzima. Ukiwa wewe hujui kuandika, utakubaliwa kidole chako, sababu hakuna kidole kilichofanana na mtu mwingine. Kila mmoja ana kidole chake. Na Mola akatuambia sisi tukitaka tuweza kuzifanya vidole hizi zote zikawa sawa sawa, bala qadirina ala an nusawiya banana, tukitaka tutafanya vidole viwe sawa sawa nyote, lakini hakuzifanya, na kila mmoja ana kidole chake. Hiyo ni miujiza ya Qur'ani minan nahiyati alilmiya, kwa upande wa kielimu. Wewe umepewa kidole chako ndio kitambulisho chako. Twenda mbio tu, nataka kitambulisho, nataka kitambulisho. Haya, hiko kitambulisho tutengezewa. Kesho kile kile kitambulisho ulichotengezewa wewe waweza kukifanya cha bandia, lakini hiki huwezi. Kila mmoja. Haya, wewe fikiria sasa malaini ya watu waliokusha kwenda na malaini ambao kwamba wako havifanani. Basamat, finger hizi fingerprint hazifanani. Hiyo ni ithbati ya Qur'ani, ni miujiza Qur'ani ilipoeleza hili na watu wakatizama kaona ni kweli. Basi muelewe hii Qur'ani si maneno ya mtu. Atakuja vipi Sayyidina Muhammad Rasulullah atuambie maneno kama hayo, uhatirifu kama hono, hatari kama hiyo? Lakini Qur'ani imeweka karar, imeweka wazi kwamba kila mmoja ana kitambulisho chake mwenyewe, na katika pala uso yako maandishi, kila mmoja maandishi ya wenyewe yaitwa shafra, maandishi ya mkato, si maandishi kwamba utaona alifu wala be wala te. Hayo maandishi ya wenyewe ni miujiza, ni vitono, ni vikatu ziko hapa, hakuna hata kimoja kinachofanana na mwenzie. Kwa nini Qur'ani kutueleza namna hii, kututhibitishia kwamba mambo haya nyinyi hamuyajui, na hata mtume wetu Muhammad alikuwa hayajui? Ma kunta tadri mal iman wala alkitab, maandishi mtume alikuwa hasomi, haandiki, kusudi asituhumiwe kwamba wewe umejifundisha kuandika umetuletea haya. Alikuwa hasomi. Adhani